Kulingana na mashtaka waliosomewa wawili hao, John M'mbijiwe na Michael Rimi Ngugi, ambao walikuwa wakuu katika idara ya usalama kabla ya kukamatwa kwa Joshua Waiganjo, jamaa ambaye wanadaiwa kumruhusu kutumia magari ya idara ya usalama na hata kumpa kibali cha kuabiri ndege ya polisi ili kuhudhuria mkutano wa usalama katika eneo la Baragoi.
To open a police service personal file for Joshua Waiganjo.
Kwa upande wake, Waiganjo anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo kujifanya afisa wa serikali, kuchukua hadhi ya afisa mkuu wa polisi na hata kuweza kukagua gwaride na kuagizia watu tofauti kukamatwa. Kukamatwa kwa Waiganjo tarehe 29 mwezi wa Disemba mwaka jana kulipelekea tetesi kutoka pande tofauti, hali iliyolazimu serikali kubuni jopo la kuchunguza shughuli za Waiganjo katika idara ya usalama. Matukio yaliyopelekea M'mbijiwe na Ngugi kupoteza kazi zao.
To show that he was a police in service in abuse of authority of his office.
Maafisa wengine waliotajwa katika kashfa ya Waiganjo wakiwemo afisa mkuu wa polisi katika kituo cha polisi cha Kilimani Peterson Mwangi, mkuu wa usafiri katika idara ya polisi mjini Nakuru Isaac Ngala, pamoja na maafisa wengine wengi. Kesi hiyo itasikizwa kutoka tarehe 18 hadi tarehe 21 mwezi wa Novemba katika mahakama ya kukabiliana na ufisadi jijini Nairobi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.